Hiyo ni A. B, heart of belief. Hiyo ni B, heart of belief. Hiyo ni hiyo nature ya kwamba kuna type mbili za imani. So A ni heart, ni head of belief. Inasema ya kwamba this knowledge is historical Christ's general acceptance of the Bible, but does not translate anything like salvation. Hiyo ya head belief haiguzani pahali na wokovu wowote. Tuseme hiyo ni belief ya mtu wa kawaida ambaye hajui kama kuna Mungu, ambaye hajui kama kuna salvation. Huyo ndio mtu wa kwanza. Hiyo ndio A. Hiyo ndio head belief. Kuamini kwa kichwa yako, unaamini na kichwa yako, wewe hakuna Mungu hapo. Wewe ni unasema ni ule unasemanga unajua sana, unajua sana hata bila Mungu. Huyo ndio huyo mtu wa kwanza A, head belief ya kwamba ni mtu wa kawaida. Na heart belief, this is a faithful from the heart that cause the person to act on their faith. Hii sasa ni imani ile ya kutoka ndani ya roho ambayo inafanya mtu act ama atende katika imani. Hiyo ndio heart belief. Hiyo ni ya mtu ameokoka. Hiyo ndio ya waaminio. Hiyo ndio yetu sasa, na tunaipata katika Acts 6:13. Acts chapter 6 verse 13.
Acts chapter 6 verse 13. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu huacha kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa.
Hiyo ni heart. Huyo ni mtu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu ambao walikuwa ni kama wanakabiliana na mtu ambaye hajaokoka, ambaye mtu anakuja kusema ya kwamba ametendewa ama Mungu amemfanyia, lakini hajamfanyia. Lakini nao watu wameokoka, kwa sababu uko na Roho wa Mungu, wewe unaona mbali, unaona sana, kwa sababu that is heart belief. Hiyo ni uaminio wa kutoka rohoni. Kwa hivyo wewe unaona mbali. So wakaona na wakaona huyo mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo, kwa sababu Mungu ameweka imani ndani ya watu wenye wameamini. Hiyo ni imani ya mtu mwenye ameamini. Na tuko na caution hapo inasema ya kwamba we must bear our faith on Christ and not faith in our faith. True faith in Christ is the believing to extent of receiving Jesus Christ. Hiyo ni kizungu mingi, lakini inasema ya kwamba ni lazima tubie, ni lazima tushike, tushikilie na tuamini, tushikilie wokovu ndani ya Kristo, not in faith and in our faith. Si kwa imani kwa ajili ya imani yetu, ni kwa imani kwa ajili ya Kristo. True faith in Christ, in the believing to the extent of receiving Jesus Christ. Hiyo maandiko tunaiona katika Colossians chapter 2 verse 6. Colossians chapter 2 verse 6. Na mwingine afungue John chapter 1 verse 12. Hata hapo pia tunaona hiyo imani. True faith in Christ, believing to the extent of receiving Jesus Christ.
Colossians chapter 2 verse 6.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye,
Ongeza tu kidogo utatosheka.
wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Amen. Hiyo ni true faith. Hapo penye amesoma, that is the true faith in Christ. Is the believing to the extent of receiving Jesus Christ. Hiyo ndio imesema hivyo. John chapter 1 verse 12. Tuone kama itakuwa inafafanua zaidi. Ingine inafafanua kwa umbali, lakini tunashika kwa sababu tunaelewa. John chapter 1 verse 12.
Verse 12, the Bible says, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Wale walioamini jina la Yesu walifanyika wana. Kwa hivyo tutaweza fanyika wana kwa ajili ya kuliamini tu jina la Yesu Kristo. Wale waliamini Kristo na wakaweza kufanyika wana wa Mungu. Hivyo asubuhi ya leo hata haja yetu sana ni kufanyika wana wa Mungu every day, kila siku, kila siku, kila siku, kwa sababu labda wokovu wa jana sio wokovu wa leo. Kwa hivyo tutamani sana tukaweze kurenew our faith kila siku, every day, tukarenew our faith, tukaweze kutembea na Yesu, tukaweze kufika kule tulikuwa, kwa sababu imani ya jana ukisema ndio itakuongoza siku ya leo inaweza kuwa sio, kwa sababu hata majaribu iko katika hii safari. Kwa hivyo jaribu la jana inaweza kuwa sio jaribu ya leo. Kwa hivyo tutembee katika faith. Tuko namba 3 yenye nilisema source of faith. Source of faith. Source of faith is the divine side, is the divine side. Hiyo ni pande ya uungu, ya umungu. Hiyo ni side ya umungu. Niko naye, ninaanza. Hiyo ni ya kwanza. Inasema this is the work of the true God. God the Father. God the Father. Romans chapter 12 verse 3. Na 1 Corinthians chapter 12 verse 9.
Romans 12 verse 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen. Kila mtu amegawiwa kiasi cha imani, kiasi chake. Huenda ikawa kiasi yako ni kubwa sana kuliko ya ule mwingine. Tuseme kama imani ya Job. Imani ya Job ilikuwa juu sana kushinda ya watu wengine, kwa sababu Job hata mateso alipitia ni kama ni mtu wa kawaida ambaye hakuwa na imani ya kutosha. Angeachilia, angeasi Mungu kama vile alivyokuwa anaambiwa hata na mke wake, kwa sababu walishuhudia wakaona mateso ambayo Job alikuwa anapitia. Kwa hivyo Job kiwango yake ya imani ilikuwa juu. Huenda ikawa kiwango yako haijafika hapo, lakini uko na kiasi yako ya imani. Lazima ukuwe na imani yako ile wewe umegawiwa. Labda unajua penye unafikanga katika imani, lakini inafaa uzidishe, inafaa uzidishe imani. Lakini wakati unapokosa kuzidisha, ni saa ile hujapata shida kubwa, unatembea na vile shida inatoshana. Kashida kadogo, kaimani kadogo, kishida kikubwa, imani kubwa. Kwa hivyo inatupasa kuongeza volume ama kuongeza speed ama kuongeza kiwango ya faith ili tukaweze kubarikiwa, kwa sababu katika hii safari ya wokovu mambo ni mingi. Tukikosa Kiwango ya imani. Kila siku, kila siku napatana na majaribu. Kila siku, kila siku tunapatana na majaribu. Hata asubuhi ya Sunday umeamuka,